Ikiwa wewe ni shabiki wa masuala yanayohusiana na upelelezaji wa anga za nje, yani space exploration kwa Kiingereza, video hii nimetayarisha kwa sababu yako. Taarifa za hivi punde ni kwamba kampuni ya SpaceX iko tayari kufanya majaribio yake ya nne ya kurusha roketi ya aina ya Starship kuelekea anga za nje. Kulingana na ripoti rasmi kutoka kwa kampuni hiyo na mmiliki wake aitwaye Elon Musk, majaribio hayo yatafanyika tarehe 6 mwezi huu wa Juni, yani siku 2 kutoka leo. Malengo makuu ya majaribio haya ya nne ni kuweza kurudisha Starship pamoja na booster yake kuja ardhini bila uharibifu au mlipuko wowote. Kwa mashabiki wa Starship, matumaini yetu ni kuona chombo hiki pamoja na booster yake vimetua salama salmini kwenye jukwaa ya roboti iitwayo Mechazilla Chopstick iliyoko kwenye kituo cha Boca Chica kule Texas. Hata hivyo, misheni hii zinalenga Starship na booster yake zitue kwa kasi ya chini kwenye bahari. Mafanikio ya majaribio haya yatakuwa muhimu sana, kwani mradi wa Starship unanuia kuwezesha usafiri kuelekea mwezini na pia sayari ya Mirihi. Kama uko na hamu ya kufuatilia hafla hii itakayofanyika tarehe 6 kuanzia saa 9 masaa za Afrika Mashariki, basi unaweza kutazama kupitia channel ya YouTube ya SpaceX au kupitia akaunti ya X ya SpaceX. Ningependa ufahamu kuwa tarehe ya hafla hii inaweza kubadilishwa, kwani ni lazima hali ya anga iwe shwari ndipo roketi hii iweze kurushwa kuelekea anga za nje. Matumaini yangu ni kuwa misheni hii itakuwa na mafanikio, kwani itafungua ukurasa mpya katika historia ya wanadamu. Mafanikio ya Starship itamaanisha kuwa ndoto ya wanadamu kuweza kuishi katika sayari nyingine kando na dunia itakuwa imekaribia kutimia. Basi tupatane siku ya Alhamisi majaliwa, ndipo tujue mengi kuhusiana na misheni hii. Asanteni.